Kupitia kurasa zetu, kwa sababu sisi ni wa kwanza kukuhabarisha. Tunaanza na habari za kitaifa. Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Alex Mbugi, huyu ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa kata ya Sogea, halmashauri ya mji Tunduma, wilayani Momba mkoani Songwe, ambaye huyu ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club wekundu wa boda Tunduma. Yeye amekutwa amejinyonga nyumbani kwake alfajiri ya hii leo Julai 18 mwaka huu, huku sababu za yeye kuchukua uamuzi huo zikiwa bado hazijajulikana. Hii ni ripoti ya mwenzangu Kapungu inasimulia zaidi kuhusu tukio hili.
Ni takribani siku mbili zimepita tangu tukio la mchungaji wa kanisa la Betheli alipojichukulia maamuzi ya kujiua kwa kujinyonga katika ofisi yake hapa mjini Tunduma. Leo hii tukio lingine linalofanana na hili limetokea katika mtaa wa Jakaya, kata ya Sogea, huku ndugu wa marehemu wakisimulia namna lilivyotokea.
Niliamka asubuhi saa 11:30 nikaamka kufua, nikafua nikamaliza. Saa 12:30 saa 12 kamili nikawaandaa watoto. Saa 12:30 nikawa nawapeleka. Narudi nyumbani nikakuta mlango wa ndani kubwa na kule chini uko wazi. Nikaingia ndani kubwa nikakuta hayupo. Nikashuka kule chini nikakuta amejining'iniza.
Viongozi wa serikali ya mtaa huu wamelaani kuongozana kwa matukio haya katika mji huu wa Tunduma, huku wanasimba wakiasa jamii kutokuhusisha tukio hili na ushabiki wa michezo.
Ni kweli juzi kati hapo mchungaji naye pale mtaa Makambini amejinyonga, hakuna tofauti na hili. Lakini ndugu zangu, ambacho mimi nawasihi wachungaji ukizingatia kwa wananchi kiujumla, tuzidi kuomba. Hili nadhani ni pepo ambayo limetukuta kwa sasa.
Kijana wetu alikuwa ni mdogo sana, kijana wetu tulikuwa tunashirikiana naye sana, lakini alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kujua.
Hizi matukio haya tunayalaani kwa nguvu, maana ni matukio ambayo hayapendezi kwa jamii. Hiki ni kipindi cha mapumziko. Kwa mtu yoyote yule hawezi kujichukulia hatua kusema eti kwa sababu ni timu, hapana. Lakini kwa hiyo lilitokea kwa mwenzetu hatuwezi kusema ni Simba.
Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi iliyofanyika nyumbani kwa marehemu, mwinjilisti wa kanisa la EAGT Tunduma amewaasa waumini kujiandaa kiroho na kimwili kabla ya kufa.
Kumbe kufa kupo. Kufa kulianza siku nyingi sana. Kwa hiyo kifo hakichagui, lakini cha kuzingatia wewe na mimi tunaposubiria siku kama, yani kusanyiko kama hili ambalo tumekusanyika mahali hapa, kama wangekuwa wamekusanyika ni kwa ajili yangu, ni kwamba ningekuwa nimejitayarishaje?
Mimi ni Dickson Kapungu wa EATV Songwe.
Haya, mambo haya watu kujitoa uhai, kujinyonga na matukio kama haya wiki hii yameripotiwa kwa idadi kubwa kidogo, watu wakijichukulia hatua hiyo ambayo ni ngumu. Tunashauriwa mara kadhaa kutafuta msaada, mtu wa kuzungumza naye. Tukiachana na taarifa hiyo, tuje hapa mkoani Pwani. Taarifa hii nayo ni ya kusikitisha sana. Jeshi la polisi katika mkoa wa Pwani linamshikilia Rajabu Musa. Huyu ana umri wa miaka 23. Yeye anashikiliwa kwa tuhuma za kumshambulia na kisha kumtumbukiza kwenye shimo la choo baba yake mzazi Hamisi Saidi mwenye umri wa miaka 50. Baba yake ni mkazi wa mtaa wa Muheza, wilaya ya Kibaha, huku chanzo kitajwa kuwa ni kutaka kujipatia mali ikiwemo nyumba iliyokuwa ikimilikiwa na marehemu baba yake. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Harold.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Salum Morcase amesema kijana huyo amefanya tukio hilo Julai 11 saa 6 usiku. Amesema chanzo cha kijana huyo kufanya tukio hilo ni matumizi ya dawa za kulevya na tamaa za kutaka kujipatia mali ambayo ni nyumba aliyojenga baba yake mzazi.
1 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 6 usiku katika mtaa huo wa Muheza hapa wilayani Kibaha, mtuhumiwa alisikika akimshambulia baba yake mzazi kwa kumpiga kwa mateke, lakini pamoja na vitu vingine katika nyumba yao ambao wanaishi pamoja hapo mtaa wa Muheza. Katika kumshambulia huko, kijana huyu pasi na kuwa na huruma yoyote, baada ya kumwona mzee wake amezidiwa kutokana na kipigo, alimchukua akamburuza na kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo Ambalo lilikuwa linatumika, pamoja na uchunguzi ambao unaendelea, lakini taarifa za awali imebainika kwanza ni utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini kama hilo halitoshi, kulikuwa kuna tamaa ya kujipatia fedha, mali, kujipatia mali.
Nao baadhi ya wakazi wa mtaa huo wa Muheza wameelezea kuhuzunishwa na tukio hilo la kijana huyo kumuua baba yake mzazi.
Sikia ghafla anasema akasikia kitu kinakoroma kwenye shimo lile kalo la choo, akashangaa humu kuna nini? Akaita watu wakaja wakamsaidia, wakatoa ule mfuniko, wanamulika mle ndani tochi, wanakuta mzee yuko ndani ya shimo.
Nikakuta kuna mtu ambaye ni mzee Mpili, kuta kwamba amedumbukizwa kwenye shimo, ashamvua kwenye shimo, mdao alikuwa anamnawisha. Basi pale walimnawisha, tulipomaliza kumnawisha, tukambadilisha nguo, tukampakia kwenye gari la jirani, tukaondoka naye, tukaenda naye mkoani.
Tulipofika kwenye tukio, ikawa watu wengi kidogo, kwa sababu tulijiandaa kwa tukio hilo, tukalione sababu alipotuambia kama kuna shida. Basi vijana akaenda chini, mzee akamkuta kweli yuko chini ya choo ambacho futi yake ni 12. Kumwona mzee kweli anateseka, akamtoa. Baadaye akamuuliza mtoto wake mkubwa, alipomzaa nani? Anasema Roja, mara mbili, Roja.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linawashikilia watu 17 kosa la mauaji ya Sebastian Moshi mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Ubungo jijini Dar es Salaam, mauaji yaliyotokea Mapinga, Bagamoyo. Harold Shimsanga, EATV, Pwani.
Haya, kuna matukio yanakunyima maneno ya kusema kwa sababu wewe pia unajaribu kuvaa viatu vya familia na mtu mpaka kufikia uamuzi huo unakosa majibu. Kuzungumza zaidi kuhusu taarifa hii tunaungana tena na Shemsanga kutoka mkoani Pwani. Karibu sana kwenye EATV saa 1. Tuanzie hapa. Ripoti zinaonyesha kwamba kijana huyu alikuwa ni mteja. Alikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya. Pengine kulikuwa kuna viashiria vyovyote wanasimulia majirani kwamba alishawahi kufanya majaribio kama hayo.
Kama ambavyo umezungumza hapo ni kwamba Rajabu Hamisi Musa ni mraibu, amekuwa akitumia madawa ya kulevya, lakini pia amekuwa akitumia pombe kwa wingi sana. Na kwa mujibu wa majirani wanasema mtu huyo amekuwa